Ya msingi katika Wizara ya Elimu Julius Bitok amerai jamii ya Pokot kukumbatia elimu kama njia pekee ya kujikwamua kutoka kwenye lindi la umaskini. Bitok hata hivyo anasema kuwa serikali haitaondoa ufadhili wa masomo ya bure katika shule za msingi ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapokea elimu ya bure kote nchini. Bitok aliyekuwa ameandamana na katibu katika idara ya kazi za umma Joel Arumonyang wakizungumza katika shule ya upili ya wavulana ya Otem katika kaunti ya Pokot Magharibi wakati wa mkutano wa jumla wa wazazi na walimu uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kisiasa. Wamesisitiza kuwa serikali inaendelea kutenga fedha zaidi za ufadhili wa elimu.
So nataka kusema hivi, watu wa West Pokot, nataka kuwahimiza sisi wote tuhakikishe kwamba watoto wetu wameenda shule, watoto wetu wameenda kusoma, kwa sababu hii serikali imeamua free primary, free secondary lazima iendelee. Msikuwe na wasiwasi hata kidogo. Kuna juzi tulipata changamoto recently, lakini kama PS wa education ambaye nimepewa jukumu, nataka kuwahakikishia kwamba mambo ya free primary education policy na free day secondary is in place and the policy has not changed, it will continue.
Na serikali yetu ya William Samoei Ruto inajali wewe mtu wa kawaida, mtu wa chini, wewe mkulima, wewe mzazi, wewe mfanyabiashara. Kwa hivyo sera zake zote ni kwa kuinua Wakenya na kuinua taifa letu la Kenya. Hasa kaunti yetu ya West Pokot pia iko vile vile, imesikia mipango mingi iko. Na vile alikuja Sebit akasema atajenga ile barabara na pia hata hospitali kubwa.